Sisi kama Wakenya tunamwaga damu sana. Watu wetu wanakufa. Mnakumbuka wakati wa Gen Z, hata kumekuwa na ile documentary ambayo nasikia serikali imesema kwamba isionyeshwe, ile ya BBC. Ni kwa sababu labda hii aibu ambayo watu wanaona nini kitaenda kuonyeshwa pale. Jana pia kumekuwa na mauaji huko Narok County, kule Transmara, ambapo watu karibu watano wamepoteza maisha, na wamepoteza maisha kwa vyombo vya dola tu, wamepigwa risasi na maofisa wetu wa usalama. Sisi tunaendelea kusisitiza kwamba maofisa wetu wa usalama, ile majukumu wamepewa ni kulinda mali na maisha ya Wakenya. Haijalishi kama askari ako kwa danger gani, utakani kutumia lethal force. Na ikifika mahali umelazimika kupiga risasi, inasemekana kwamba piga risasi to immobilize, not to kill. Lakini ukipiga mtu risasi na kufe, kuna uwezekano umempiga kwa kichwa au umempiga risasi kwa mgongo. Hautaki tuendelee kama na maisha katika hali kama hiyo. Isikuwe kwamba kuna uadui kati ya serikali na wananchi. Nataka tuone maafisa wetu wa usalama kama watoto wetu, kama baba zetu, kama jamii yetu ambao wamepewa majukumu ya kulinda watu. Lakini kama kuna jambo ambalo limeleta utata, sio lazima tutumie vyombo vya dola, tutumie nguvu ambapo tunapoteza maisha katika hali kama hiyo. Tusikuwe watu wa kumwaga damu. Na pia taifa la Kenya tumemwaga damu ya kutosha. Tukue watu wa kuongea, na maafisa wetu pia wakuwe watu ambao wanakuwa slow to using this lethal firearm. Najua itafika mahali ya kusemekana kwamba uchunguzi utafanyika, no stone will be left unturned. Hizo story tumezizoea. Kwa sasa lazima tupate uhakika wa maneno ni upi, na yule ambaye alitoa amri ya kwamba askari watumie bunduki kuua wananchi ambao hawajajihami na kuwaua. Inakuwa kwamba sasa hatuwezi kuwa na jakuwa serikali ambayo inaua watu. Na of course masuala ya ardhi mnajua yako very very emotive. Hata hapa kwetu Trans Nzoia kuna wale ambao pia wanakuja usiku kuja kunyakua mashamba ya watu na kuchukua matitles usiku. Kuna mashamba mengine ni ya public, kuna wale ambao kuna nia ya kuja ku grab. Mimi natumaini kwamba haitafika wakati ambapo watatumia polisi kuja kuua wale ambao wanalalamika kwamba mashamba yao yamechukuliwa.